Kipindi Daladala bado tujamaliza na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaendelea na nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kwa nini kusahaulika kwa michezo mingine kuendelea kwa soka tu.
Kwa nini Tanzania tumeisahau michezo mingine kama tumeisahau? Na je, Tanzania kuna mchezo wa soka tu? Tunaongea na Watanzania. Je, kuna kusahaulika kwa michezo mingine unavyoona?
Mimi nadhani labda inachangia labda mashuleni. Mashuleni haipewi kipaumbele. Sasa ile hata kugundua kipaji cha mtu fulani kwamba ana kipaji cha tennis. Ushaona huo mchezo kwenye mashule za UMITASHUMTA hivi? Umeiona hiyo michezo?
Wenzetu wa Ulaya mchezo wanaanzia wakiwa wadogo. Sisi Watanzania wengi michezo tunaanzia tukiwa wakubwa.
Sasa utamgundua mtu vipi ana kipaji? Kwa hiyo inakuwa hata wale wachezaji wachache, na kwa sababu serikali kule ndio ingetakiwa ianzie, kwa sababu ndio kwenye chimbuko ya michezo yote, tufe nini, kule ndio inapoanzia.
Unaona, labda mimi mfano tokea niko shule basketball sikucheza.
Soka ulicheza.
Mpira nilicheza sababu mpira ndo, yani naamini sasa hivi mpira sio wa sasa hivi, toka zamani mpira ndo shuleni, yani ndo kipaumbele sana unapewa.
Kwa nini?
Unaona? Sijui kwamba labda wao wana mpira ndo una hela zaidi au labda mpira ndo mchezo mmoja ambao unakubalika duniani, sijui yani wao wanamaanisha nini.
Wewe unaonekana ulicheza netball sekondari. Bisha?
Yule naona hata kuongea sijui kama ataongea, amechukia.
Unabisha ukucheza netball wewe?
Nimecheza.
Sasa uko wapi wale nyie waasisi wa mchezo huu?
Ndio hivyo hatuonekani. Kwa mfano kama mimi nimechezea Rufiji huko, nani ataniona?
Nasikia?
Timu ya taifa, timu ya mkoa,
Nanjiliti
Hapana, nilikuwa shuleni, nimetoka shuleni mtaani, lakini hatuonekani. Tunaishia labda Ikwiriri Kibiti, Ikwiriri shule kwa shule au mtaa kwa mtaa.
Lakini ukiangalia hapo hapo katikati kwamba hata zile facilities, yaani tunaongelea labda viwanja, vifaa na nini, umeona eh?
vifaa nini.
Kama kwa mfano kama viwanja vya basket, mimi shule nimesoma, tumesoma shule za msingi hizi za kawaida eh, tulikuwa na viwanja vya mpira, lakini viwanja vya basket hatuna,
Viwanja hamna, mtacheza na nini?
umeona eh? Kwa hiyo tunategemea nini kwa wanafunzi?
Lakini tukiangalia uwanja wa basket ni futi 50, uwanja wa mpira futi 100. Kwa hiyo inamaanisha katika uwanja wa mpira mmoja ungetoa
Futi 100.
viwili.
viwili vya basket
Umeona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza kukuta mna viwanja hata viwili vya mpira vikubwa, lakini yani viwanja vya basket hamna.
Uongozi, mbona uongozi? Uongozi taratibu na sheria zake kufuatwa, kwa sababu michezo mingine inatakiwa vitu vitendea vyake kazi vionekane.
Sio viongozi pia na watu wenyewe. Kwa sababu gani? Watu sasa hivi ni wavivu kujifunza. Kwa sababu sisi pia tunasema tunacheza basket, wanacheza netball, volleyball, tennis wanacheza, ila watu wachache ndio wanaojitokeza kucheza.
hapo shuleni kwako.
Je, hivi itafanya mpaka michezo hii ionekane wakati watu wachache ndio wanaojitokeza kucheza pale? Viwanja ni vipo, watu wanatakiwa wakacheze, viwanja vinatafuta watu, so watu wanatafuta viwanja pale shuleni kwetu. Yaani ni wachache sana wanaopenda sana kucheza michezo.
Kwa msingi wenyewe unakuwa hivyo toka shuleni.
Ehe, eh.
Haijapewa kipaumbele kwa sababu kwanza hata wakizungumza kwamba labda tufanye kitu fulani, labda wengine wanaona au haitakuwa na maslahi baadaye au itamsaidia nini, kwa sababu hatujajua. Lakini laiti tungejua, mimi nilikuwa nafuatilia mtu ambaye ni tajiri kuliko wanamchezo wote duniani, nilikuwa najaribu kufuatilia juzi, sijui kama ni kweli, mcheza gofu.
Wakati wa kucheka na Bikroboto umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Dala dala nana mokaise.
2, 3, 2.
Angalia sasa tunakosa hata vifaa vya kufanyia kazi. Eh? Bondia wangu anapata shida sana katika mazoezi. Watanzania tunakwenda wapi jamani? Sio tunaangalia watu wa mazoezi. Stop, stop, stop. Yeah. Stop, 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 stop. Stop. Whoa. Whoa. Whoa.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumeona mambo ya bibi, sasa mada inaendelea. Mama katikati, wewe mchezo gani umecheza wewe?
Mimi kwa kweli shuleni nimecheza mpira kidogo,
Mpira wa miguu? Netball.
wa netball, nimekimbia riadha, ni mwaka 82.
Kwa wanao wa watoto wako wa kiume au wa kike, umeweza kuweka misingi ya kupenda michezo tofauti tofauti?
Mwanangu wa kiume yule anapenda sana mpira, lakini wale wengine wanakuambia sisi tunaenda darasani, tunapenda kusoma tu, hawataki michezo.
Hawataki michezo.
Kwa mimi hapa wadogo zangu mpaka leo wapo kwenye michezo ya mpira wa miguu mpaka leo. Lakini kama tunavyosema hakuna wanachokipata wao, wanajitolea kama wao wanajitolea, wanaenda wanacheza wanarudi, wanacheza wanarudi, basi.
Soka hata wanafunzi kike wanapenda mpira. Mtu utakuta anamhadisia mambo Manchester, tena wanapenda soka ya nje kuliko ya hapa.
Unaona?
Utakuwa wanahadisia mambo ya Chelsea, sijui ya nini. Hawa hamna hata mmoja atakayehadisia basket.
Aha, tumefika kwenye tatizo. Kwa hiyo mnasema kwamba mvuto wa Tanzania kwenye soka zaidi inaendeshwa na media tunazoziona mechi za nje.
Yeah, tunazoziona nchi za nje.
Na pesa pia anazolipwa. Mtu unasikia labda Cristiano Ronaldo analipwa mabilioni.
Unasikia,
Kwa hata Mtanzania anasema mimi nipige pige labda nifanane na sababu hizi ijue sometimes pia nayo ni kutangaza, ni promotion ile.
Anavunjika moyo.
Yaani ile kila mwaka labda maligi manini. Kwa na sisi wote tunafuata sisi wananchi wote tunafuata mkumbo yani. Ni promotion tunachukia ndio tunapenda.
Tufanye nini sasa kuinua soka michezo mingine Tanzania?
Itangazwe, watu walipwe hela nyingi sana, mashuleni watu wapewe kipaumbele, wanafunzi wapewe vifaa vya kuchezea mipira, labda tenisi, yani wapewe wapasishwe, wapewe changamoto yani.
Yes.
naona kwa shule nyingine waweke viwanja, wahamasishe wanafunzi ili wawe na wao kwanza ni kuwahamasisha wanafunzi na walimu pia kupatikana, sio mtu mnapewa viwanja kachezeni, unakuwa kuna mwalimu pia anawafundisha.
Ina maana kwamba tuboreshe ile michezo yote iwe kama kawaida.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala kwa leo. Tumesikia Watanzania wakiongea kuhusu michezo, wamekiri wengi wanapenda soka zaidi kutokana labda na marketing ya UEFA na mechi za nje, lakini tunaamini Watanzania wengi pia wana vipaji na imefika wakati wa serikali na wadau, wizara ya michezo mashuleni, UMITASHUMTA na strategies au sera zingine za michezo kwenye mashule kuinua vipaji vya watoto wetu kwenye michezo mingi.
Ni kweli.
Naamini Watanzania wamebarikiwa, kuna vipaji vingi vimelala, tuviinue kuleta sifa na kuinua maisha ya Watanzania.
Ni kweli Watanzania wameliona hilo, wamelalamika sana hapa. Nafikiri nyinyi mmewasikia mliokuwepo saa hizi mnawaangalia kwamba wanaiomba serikali iinue vipaji vingine vyote, hasa hususan netball. Inaniuma netball.
Si mchezo wako wewe.
Yaani ile.